Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Neno la Bwana katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, mzaburi anatukaribisha tutafakari kwamba kila tuamkapo asubuhi tunapaswa tushibishwe na sura ya Bwana. Hakika maisha yetu ni ya kushibishwa na sura ya Bwana, hivyo lazima tunyanyue macho yetu na kumtazama Bwana kila tuamkapo asubuhi. Hivyo ukiamka asubuhi, piga ishara ya msalaba, fanya ishara ya msalaba, mshukuru Mungu kwa kuamka salama. Usihangaike tu kuhangaika tu, pengine unaamka tu tap na kuanza kuhangaika na message ngapi zimeingia kwenye WhatsApp, message ngapi sijui ziko Facebook, sijui Instagram au TikTok, au unaanza kuangalia vitu vingine. Kwa kweli kila uamkapo mshukuru Mungu kwanza. Kwa hakika tumeumbwa kwa ajili ya Bwana, tunatambua hili na Mtakatifu Agustino alishatuambia na mioyo yetu haitakaa itulie mpaka itakapotulia katika Bwana. Kwa hiyo lazima mioyo yetu iguse Bwana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Amani itapatikana kwa kukutana na Bwana. Tuombe basi ili maisha yetu asubuhi hii yawe na amani na tuweze kukutana na Mungu, tuweze kukutana na maisha yetu, tufanye yani kila kitu tukifanye tukutane na Bwana. Katika somo la kwanza, Mtume Paulo anatueleza kwamba maisha ya Mkristo ni ya kukutana na Kristo aliyefufuka. Imani ya Mkristo imejengwa katika ufufuko. Mtume Paulo mwenyewe alikutana na Yesu mfufuka alipoelekea Dameski kulitesa kanisa, na Yesu aliweza kumuongoa. Wakati Mtume Paulo anaenda Dameski, basi Bwana alimtokea na akamuongoa kutoka kwenye ujinga wake. Alimvua katika tope la ujinga na upotofu wake. Siku ya leo Paulo anawaeleza Wakorinto kwamba imani yao imejengwa kwa huyu Yesu aliyefufuka. Paulo anatoa ujumbe huu kwa mji wa Korinto uliokuwa umejaa wanafalsafa wengi kama akina Epicureans. Kama tulivyofahamu, akina Epicureans waliwaambia Wakristo kwamba waponde maisha, wasihangaike sijui maisha ya baadaye, sijui ufufuko vitu gani. Waliona kama wanapoteza muda. Hawa walikataa kuhusu swala la ufufuko, hawa Epicureans, hawa wanafalsafa. Wanafalsafa hawa waliwakejeli Wakristo kwamba hawajui kuponda maisha, wanadanganywa na uwepo wa maisha ya baadaye ya ufufuko na kusahau kula raha za ulimwengu na kuishia kuishi maisha ya kujinyima. Wengine wakaishi, wengine bila ndoa, wengine bila mke, wengine wakakesha kusaidia maskini. Wakasema nyinyi mnapoteza muda kusaidia maskini. Don't ever associate with poor people. Walikuwa wakisema usemi huu, usijihusianishe kabisa na maskini, wataleta shida zao kwako. Kwa hiyo watapunguza muda wako wa kuenjoy. Hii ilikuwa ni falsafa mbaya. Wanafalsafa hawa walimuona Paulo kuwa muongo na baadhi ya Wakristo walianza kuwaamini. Sasa Paulo anajibu swali lao kwamba hakika imani yetu imejengwa katika ufufuko na kila anayemtumainia Kristo atafufuliwa pamoja naye. Paulo mwenyewe alikutana na huyu Yesu mfufuka na injili yote ilianza kuhubiriwa baada ya ufufuko wa Kristo. Hivyo chochote kinachohubiriwa sasa chimbuko lake ni ufufuko wa Kristo. Hivyo tuendelee kumwamini Yesu aliyefufuka katika wafu, naye atatupeleka katika ufufuko wenyewe kama yeye alivyofufuka. Yeye ndiye anayefahamu ufufuko, yeye ndiye Bwana wa ufufuko. Sisi tumtumainie yeye. Chimbuko la imani yetu ni Kristo mwenyewe, hivyo tusiache kumtangaza Kristo. Paulo anatufundisha. Kwa hiyo na sisi tusije tukafika mahali tukawa tuna wasiwasi kuhusu ufufuko. Yesu ndiye Bwana wa ufufuko. Aniaminie mimi atapata uzima, na alisema atamfufua siku ya mwisho. Sisi tusiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Katika somo la Injili tunaelezwa habari za kina mama waliojitokeza kwa ajili ya kumtumikia Yesu. Mojawapo ya kina mama hawa ni Maria Magdalena. Huyu alitolewa pepo saba. Unafahamu katika Biblia saba ni namba kamili. Kwa njia hiyo pepo saba ni ishara kwamba hakika mama huyu alifanywa kuwa kama pango la pepo. Walimtesa kwa kila aina ya maumivu. Bwana Yesu ndiye aliyemuokoa katika maumivu haya, na mwishowe anaamua huyu mama kumfuata Kristo na kumtumikia. Sisi tunapaswa kuiga mfano wa hawa kina mama. Hakika tumtolee Bwana Yesu mali yetu, tusiwe na choyo. Kina mama hawa wametuonesha kwamba dhahabu na fedha vyote ni mali ya Mungu. Chochote tulicho nacho ni mali ya Mungu. Hivyo usimfiche Bwana kumpa kile anachostahili. Kwanza vyote anavifahamu, amekupatia wewe. Tutumie mali zetu pia kuanzisha urafiki na Mungu.
Tusitumie mali tupewazo na Bwana kuanzisha urafiki na shetani. Kiukweli, kusema kweli, shetani anaenjoy sana, anavifurahia sana vitu, au tunamtolea sana shetani vitu vya Mungu ambavyo ametupatia badala ya Mungu. Yaani Mungu haenjoy kama shetani anavyoenjoy. Yaani shetani tunampa vitu vya Mungu badala ya vile ambavyo tumepewa na Mungu tuvitumie kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Shetani kwa nyakati zetu ndiye mfaidi wa fedha ya mwanadamu. Jitahidi uone namna unavyotumia mali zako, fedha zako, muda wako na ujuzi wako kwa ajili ya Bwana. Nakutakia siku njema. Basi Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na